Kwa majina naitwa Archbishop Samuel Barasa, the founder of Grace Community Center in Kahawa West around Farmers Choice. It has been a shelter that give children, that is food, shelter, education and care. So today I'm glad to receive Simama na Mtoto. Actually, it has been the first group to enter here in Grace Community Center with a high, yani matarajio makubwa ambayo imenifurahisha roho yangu, imeniinua, imenishikilia, imenitia motive ya kuendelea kusaidia watoto na watoto. So Simama na Mtoto, congratulations, congratulations, congratulations. Mungu awabariki wale wote ambao mnasimama na hiyo foundation, maybe unatuma pesa zake ama unafanya nini. That foundation is a very strong foundation and a very, yani ni foundation kubwa kabisa, kwa sababu like leo wamepikia watoto, wamecheza na watoto, wamefua, wametengeneza compound na nimefurahia sana. Na nitamalizia pale nikisema ya kuwa ukisoma the book of Proverbs 11 verse 25 inasemanga ya kuwa when you are generous, God will make you to prosper. So whatever these people they are doing, may God make them prosper. Those who are jobless, kwa sababu I've also come to know that Simama na Watoto Foundation si wale watu ambao wako na pesa mingi, ni mtu ambaye ana hustle huko nje. Unapata hata mwingine maybe ni hawker hapa Nairobi, ama anauza mahali nyanya, ama anauza nini, but huyu mtu ako na roho ya kusimama na mtu. That's why walisema Simama na Watoto, yani anajinyima ile kidogo, anakuja anasaidia wale watoto. So I'm so glad. Another thing that Simama na Watoto Foundation imefanya leo hii, kuna mtoto ambaye tulikuwa tumemrescue recent, anaitwa Moses. So through them, one well wishers ambaye amekubali kulipia huo mtoto school fees. So may God bless you. Wale wote ambao mnatoa vitu zenu, continue. And my prayer is that God to continue to expand hii Simama na Watoto Foundation, na especially kitu kubwa ambayo ninawaombea vile wamekanyaga hapa Grace Community Center, ati siku moja wawe na bus ambayo imeandikwa Simama na Watoto Foundation, whereby inaweza wasaidia kucollect hizi vitu zote, inaweza fanya mpaka, because like nimeona wako mpaka na motivation, like wanatembelea children's home, lakini unapata tena wamebeba wale watoto kwa ile children's home ingine, tena wanawaleta mahali ili wa learn more and more. So this is a very good foundation. So thank you so much, so much, so much. Asante sana.
Ndihlala ndithetha ndithetha ngawe, hlala ndiphupha ndiphupha ngawe.